Kaunti ya Pokot Magharibi wametoa onyo kali kwa matapeli wanaohusika katika uchimbaji, uuzaji na ununuzi wa dhahabu katika kaunti hiyo. Wakizungumza eneo la Sigor, viongozi hao wamesema kuwa shughuli ya uchimbaji wa dhahabu katika kaunti hiyo haijafuata kanuni zilizowekwa na serikali, hali inayochangia uharibifu wa mazingira na maisha ya watu wanaoishi karibu na maeneo ya uchimbaji. Gavana wa zamani wa kaunti hiyo John Lonyangapuo, mbunge wa Sigor Peter Lochakapong, mbunge wa Kapenguria Samuel Moroto na mwakilishi wa kike Rael Kasiwai sasa wanaitaka serikali kuingilia kati.
Shockingly, nimegundua we have economic bandits wamejaa West Pokot. Kuna wanakuja kuiba gold usiku na mchana, kuna wengine wanaiba ruby, wengine wanaiba hata copper, precious minerals, na wanadanganya raia wenye wajasoma. Wanakuja hapo na makaratasi yao, wanasema tumepewa ruhusa kidogo, ndio hii milioni 2, ndio wananunua tu na wanaiba. Yet the government do not know, ama serikali inajua na inafunga macho yake. So as a serious citizen here and as a leader in this region, fuateni vile tunasema.
Na hii watu wengine wakora kidogo kidogo hapa, nataka niseme kila mtu afanye kazi kwa mujibu wa sheria, hasa kwa uchimbaji wa madini katika hii kaunti ya West Pokot. Nimekuwa mstari ya mbele nikisisitiza hiyo maneno. Na sasa rais mwenyewe ametoa mfano, na hatutaki West Pokot iende hiyo line ya kwamba tulikuwa na madini mengi katika hii kaunti, lakini baadaye ikuje ionekane kwamba hata West Pokot bado tuko poor ama sasa tuko maskini, na watu ambao watu wajui, watu kutoka sehemu nyingine wamekuja kunufaika na mali ya hapa. Hatuwezi kubali. So sisi kama viongozi ambao tuko katika wakati huu tutasimama kidete kuhakikisha kwamba manufaa ya madini ambayo iko katika hii kaunti inakuwa hasa kwa ajili ya watu wa hapa.
Tumeeleza wao na utaratibu. Hata kuna uongozi katika kaunti ilibadilishwa kidogo kidogo, kwa sababu maybe kuna wengine walikuwa wameenda zaidi kidogo na hivi na pale, lakini sasa mambo inaenda vizuri. Nashukuru hata yule alikuwa, yani, I mean the county commissioner alikuwa anajaribu, anawasiliana na sisi, anasema pande hii.
Watu ambao wana mine gold hawana ile cheti ama certificate ya kuwaruhusu wafanye hiyo kazi. Kwa hivyo ningeomba serikali kwamba waweze kupeana hizo cheti kabla mtu yeyote akuja hapa West Pokot kufanya mambo ya mining.